Breez Online TV, the world comes to you.
Niko na Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam na ninatamani kuzungumza mambo machache sana naye. Kwenye Kanisa Katoliki sasa hivi, nikizungumzia hasa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, kumekuwa na baadhi ya waamini ambao wanashindwa kushiriki ibada ya misa kikamilifu, na hii ni kwa kufanya tafiti ambazo ni za awali zinaonyesha kwamba waamini wengi wamekuwa wakiamini sana miujiza, na imepelekea wao saa nyingine kujikuta kwamba wanakimbilia kwenye makanisa mengine kwa sababu tu ya kuamini kile ambacho wanasikia wakiwa wanafundishwa kutoka huko.
Zungumza hasa juu ya Wakatoliki kutamani miujiza. Miujiza ipo na imekuwepo tangu wakati wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini ni lazima tuelewe msimamo wa Kristo kuhusu miujiza. Kristo hakutaka wafuasi wake waweke miujiza mbele. Hakutaka kamwe wafuasi wake waweke uzito mkubwa juu ya miujiza. Kama ikiwepo, inapaswa kuwa ni tunda la imani na baadaye ni msaada wa kulisha au kuimarisha imani, lakini sio msingi au chimbuko la imani. Sasa umesema kuna Wakatoliki wanaokimbilia miujiza. Nakubaliana nawe, lakini niseme pia kwamba wanaokimbilia miujiza leo ni wengi, wanatoka karibu madhehebu yote. Wako watu ambao wanakimbilia miujiza kwa sababu ya tamaa walizo nazo, tamaa ya kupata vitu, tamaa ya kupata madaraka, tamaa ya mambo mengi ambayo kwa kweli nyuma yake wala hakuna chochote ambacho unaweza kusema ni nani kina msingi wa kiroho. Na kwa bahati mbaya wameibuka wahubiri au wanaojiita ni viongozi wa kidini ambao wanaweka nao uzito mkubwa kwenye mambo ya miujiza. Labda niseme kwamba kwa wengi wa hao wala wanachofanya wala sio miujiza, ni mazingaumbwe. Kinachowafanya pia hao wanaoibuka na kujipendekeza kama watenda miujiza, nacho nikiite kwamba ni tamaa ya ukubwa, tamaa ya mali, tamaa ya umaarufu na vitu kama hivyo. Na wameshatokea, ameshakuweko matukio ambapo hao wanaofanya hiyo biashara ya miujiza wameumbuka kwa sababu wamegundulika kwamba wanachofanya kwa kweli ni maigizo ambayo yanawakanganya watu na kuwaweka nje ya mstari. Sasa ni nini ambacho tunapaswa kufanya ili Wakatoliki au Wakristu wasikanganywe au wasirubuniwe na wanadi miujiza? Kwanza, ni muhimu kwa Wakristu Wakatoliki kuzama katika neno la Mungu. Kwa hiyo yeyote anayehusika ndani ya kanisa ahakikishe kwamba neno la Mungu linahubiriwa, linafundishwa, linasaliwa na linapendekezwa katika kina na uzuri kwa wale wanaolisikia. Jambo la pili ni kuwapa watu fursa ya kuishi maisha ya masakramenti, kuzielewa sakramenti, na ili wazielewe vizuri ni lazima waingizwe katika katekisi ya kutosha, mafundisho ya kutosha kuhusu imani Katoliki, na waalikwe pamoja na kuadhimisha masakramenti, waalikwe pia kushiriki katika uhai na utume wa kanisa. Jambo la tatu Ni muhimu kwa wale ambao ni Wakristo Wakatoliki watafute pia kushiriki katika kuwa wajumbe wa kujenga familia zao, wazijenge kwa uwajibikaji wao kusudi ziweze zikapata mahitaji yao na matamanio yao na kusitawi kadiri ya matashi ya Mungu. Na niseme pia kwamba ni muhimu Wakatoliki wanaotafuta kupata kina katika imani watafute, waulize maswali kwa viongozi na watu wengine ambao wameshazama katika neno na mafundisho ya kanisa, waweze wakapewa majibu sahihi ya yale ambayo yanawakanganya au yanawasumbua katika safari ya maisha.
Ni kushukuru sana baba. Na majibu ya watu wengi pia yamekuwa yakionyesha kwamba changamoto ama uduni wa maisha unapelekea Wakatoliki kujikuta kwamba wanakimbilia kwenye makanisa, lakini wengi wakiwa wanategemea miujiza. Vipi huo uduni wa maisha unafikiria wakikimbilia huko ni kwamba unakuwa umeisha kweli ama ni ile dhana ambayo wamejijengea wenyewe?
Kama nilivyosema hapo nyuma kwamba wengi wanakimbilia huko kwa sababu ya tamaa ya vitu au tamaa ya mambo. Basi niunganishe na hii kauli yako kwamba kinachowasukuma ni uduni wa maisha, mara nyingine umaskini, lakini inawezekana hata sio umaskini, kwa sababu kuna wengine wanakimbilia huko wakiwa na hali nzuri, lakini wakiwa na tamaa au shauku ya kupata zaidi. Sasa kinachotokea ni kwamba wanapokimbilia huko, wakiwa makini watagundua, kama nilivyosema hapo awali, kwamba kuna kurubuniwa kwingi, kwa sababu wanachoenda kupata ni kwamba wanaenda kuwatajirisha wale ambao wamejitangaza kuwa manabii, mitume na watenda miujiza. Wanaenda kuwa chambo cha kuwawezesha wengine kukua na kuimarika katika utajiri. Na utaona kwamba duniani na hata katika bara la Afrika kuna wengi wanaojiita mitume, manabii, sijui masiha, ambao lakini ni matajiri wa kutupwa. Na ukitazama kwamba wanawainuaje wale ambao wanawavuta waende kwao, utaona kwamba hakuna kikubwa ambacho wanakipata.
Na tukizungumzia changamoto kwa kanisa Katoliki, hasa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, hiyo changamoto inaonekana kanisani, ile gepu la watu ambao wanakimbilia miujiza inaonekana.
Kwa bahati mbaya wanaokimbilia miujiza hawatangazi kwamba tunakimbilia miujiza sasa. Lakini niseme kwamba ukizungumza na watu mmoja mmoja watakwambia kwamba mimi kule nilishakwenda, lakini nikaona hakuna lolote, sasa nimerudi huku. Na basi kinachopaswa kufanywa ni kwamba ni kuwasaidia watulie kusudi watafute njia halali za kujijenga na kujiimarisha katika maisha wao na familia zao.
Nikushukuru sana Baba Askofu, ni machache sana ambayo nilitamani kusikia, mengi ni hayo ambayo umeweza kuzungumzia. Labda wito kwa wanajimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, naamini kuna wengine ambao wanakusikia mara chache na wale ambao hawapati nafasi pia kukusikia kabisa.
Ndugu zangu, Jimbo Kuu la Dar es Salaam ni jimbo lenye Wakatoliki wengi. Tunazo parokia kwa sasa 118 na Wakatoliki zaidi ya 1,700,000. Ninaomba idadi yetu kama idadi isitupe kuvimba vichwa. Tujitahidi kuwa Wakatoliki wenye kina.
Wakatoliki wenye msimamo na Wakatoliki ambao tuna uhai wa imani, uhai wa maadili na ushuhuda wa maisha.
Nikushukuru sana Baba Askofu, mtazamaji, na nina imani kabisa yale uliotaka kusikia kutoka kwa Baba Askofu umeyasikia. Kwa kama utakuwa una ushauri na maoni, basi unaweza ukatuandikia kwenye comment box, lakini pia niseme asante nyingi sana kwa Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam kwa kutupa nafasi hii. Mimi ni
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.